Kuanzia mstari wa 14 tunasoma tu verses kama 4 5 hivi, sijui ni ngapi, si refu. Basi wacheni kapate kusoma. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Bwana Yesu asifiwe. I like it. Sema I like it. Huyu alikuwa ni Abraham. Abraham alikuwa ameoa huyu anaitwa Hagar, lakini hakuwa mke wake halali. Bwana asifiwe. Alikuwa nini wasomi wa Biblia? Hagar ndiye anaitwa nini kwa Kiswahili? Ndiye anaitwa nini? Anaitwa nani? Hajiri. Kizungu ni wanamuita Hagar. Hagar. Kwa hivyo Hagar alikuwa kama kwa nyumba ya Ibrahimu, kama alikuwa mfanyikazi. Ukisoma maandiko vizuri, kulikuwa na ule mke wake ambaye alikuwa anaitwa nani? Sara. Lakini Sara alikuwa na shida moja ya kutozaa, tumbo yake ilikuwa imefungwa. Bwana asifiwe. Na sasa ndipo Abrahamu akasema, sasa nitakaa bila mtoto hadi lini? Na Sara hapati mtoto. Basi akamchukua yule Hagar rimakanda akapata mtoto naye. Bwana asifiwe. Kizao bonoka. Akazaa mtoto naye. Alafu alipozaa mtoto, maandiko inasema Abrahamu akasema, basi mimi nimeonewa wema mtoto.
Maandiko inasema lakini kwa sababu wanawake ni wanawake, ukisoma huko nyuma, akamtayarisha vizuri, akamwambia Angale, chukua maji na mkate, kwa sababu mimi ninataka ukapate kuondoka katika nyumba yangu, kwa maana kuna maneno ambayo imeendelea hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abrahamu akamtayarisha vizuri na akamwambia enda katika safari yako, Mungu atakuongoza. Na basi maandiko inasema akashika barabara njia yake kwenda, akapita katika jangwa iliyoitwa Beersheba. Huko akasema, maandiko inasema yale maji alikuwa nao na mkate yakapata kuisha. Bwana asifiwe. Wewe umeishiwa. Yale ambayo alikuwa amepewa kutoka kwa nyumba ya Abrahamu kikaisha. Kaluka adela kamukate kaadela. Bwana asifiwe. Umeishiwa. Kuishiwa ni kawaida. Sema kuishiwa ni kawaida. Lakini kunaye Mungu ambaye huprovide tena. Bwana asifiwe. Ni kwa maana hawakukosana na Abrahamu. Na hii ilikuwa ni mipango yao. Akaenda na akamwambia, na Bwana akuonee wema uendako. Maandiko inasema maji yakaweza kuisha kwa ile mbirika ambao alikuwa amewekewa kwa ajili ya mtoto wake wa kulanga wakitembea. Lakini along the way kwa jangwa maji yakaisha. Wewe umefika kwa jangwa, wewe umefika mahali kikaumana. Bwana asifiwe. Ni wangapi wamesema nimefika mahali kikaumana? Ni wacha kujifanya. Ni wangapi kimewaumania? Kikaumana ukiwa katika safari. Sema kikaumana. Hata ndugu dada yetu angali kikaumana. Maji yameisha, ako na yule mtoto na mtoto anjuangi hakuna kitu. Kama huyo wako anajua uko na maziwa ama una, hataki kujua. Kwa hivyo maandiko inasema alipokuwa ametembea mtoto akamlilia sana, akaenda akamweka kwa kijiti mahali, akaenda akamweka kwa kamti mahali, ili sasa aachie pale akufie pale bila kumuona. Maandiko inasema akachukua hatua, akaenda mbali mahali ambapo ungerusha mshale ukaanguka pale. Lakini alikuwa anaangalia akiwa mbali ni nini kitafanyika, aone mtoto wake akikufa. Wa mama, unaweza angalia wako akikufa, lakini kwa sababu ya kitu kikiumana kimeumana, imembidi sasa aweke pale angojee kile kitatokea. Pepa ndo bikia wazi anetele kila kikaumela. Bwana asifiwe. Kuna mahali umefika ukasema yuki yunu chaineri kazi ya weka kaine siawa. Ndugu dada yetu ameweka mtoto pale na akaenda mbali akamwangalia tu. Anataka tu ajue ni nini kitaendelea. Maandiko inasema mtoto alipowekwa pale wangali. Maandiko inaniambia vizuri mtoto kwa sababu alikuwa na kiu na alikuwa na njaa. Mtoto akaanza kulia. Akalia kwa sauti. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, maandiko inaniambia Mungu akapata kushikia sauti ya yule kijana, yule mtoto akashikia kuna mtoto anateseka mahali. Mama yake aombi, mama yake ali, mama yake ashu. Sasa ni kuangalia. Kuna mahali umefika ukaomba ukasema ila na yenye siania ile nimeomba imetosha, sasa Mungu acha kama sasa unjibu sasa kiende vile kitaenda. Ninaona angali amekaa mahali akisema sasa ni kuangalia kile kitatokea. Kuna watu wamekuweka mbali, waangalie kile kitatokea. Kuna mtu amekuweka mbali tu na anakuangalia hivi. Ameweka kule mshale, unaweza ukarushwa ukaanguka kule kwa ule mtu na anaangalia. Ni chao kana kukeka hata. Huyo mtoto atafanywa nini? Huyo mtoto ni nini kitatendeka? Aidha atachukuliwa na simba ama atakufa kwa ajili ya kiu ama ni nini? Ameangalia na mama mzazi. Hebu mama sasa chukua hiyo, hebu weka sasa. Hebu weka hiyo kiatu. Umeweka hiyo kiatu. Angalia sasa ni yule mtoto wako sasa. Utafanya nini? Hata mimi ninachanganyikiwa, wacha niachie Mungu. Akitaka kumchukua ni sawa, akimwacha akimsifu ni sawa. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali yako ya kuomba na kungojea Bwana, ninaomba Bwana aonekane. Unaweza kuwa una matirio ya kuomba, lakini Bwana aanze kukushughulikia tu. Unaweza kuwa wewe umeachia Mungu, lakini kwa njia ya kuachia Bwana, Bwana ajidhihirishe. Unajua unaweza omba, lakini unaomba kwa sababu sasa kimefika mwisho. Yesu, na kuna maombi mengine wapendwa tunaombanga zia. Yaani kwa sababu kwa shida ndio hiyo. Baba, maadui wote ambao wananichimbia kaburi, mimi kabla sijaingia, kwa sababu saa hiyo uko kwa shida, uko kwa vita kwa maadui, ndio unaanza kuwaweka kwa mashimo. Kitambo ulikuwa wapi? So afadhali kutulia na kungojea Mungu afanye kazi. Bwana asifiwe. Maombi ni mzuri, lakini kuna wakati mwingine tunaombanga kwa sababu sasa tuko katika ile shida na tunaomba kunaanza kulingana kuomba na situation ile tuko. Mbona Bwana unaniambia utaandaa meza mbele ya watesi wangu? Kwa nini watoto wangu walale njaa? Kwa nini waende wa mama kanimene warushiwe maneno? Kwa sababu uko hiyo hali. Mapema ulikuwa wapi? Where were you? Bwana asifiwe. Omba kitambo mambo yakuwe mabaya. Bwana asifiwe.
Akasema nini? Nitakaa hapo na niangalie huyu dada, mimi nikisoma kwa white sioni akiomba, lakini mtoto akalia, akainua sauti. Mungu akiwa mbinguni anasema akasikia kilio cha nani? Cha mtoto. Mbona hakusikia ya mama? Kwa maana mama hakuwa anaomba. So Patrick, hiyo ya kuomba. Hiyo ya kuomba saa hiyo hakuna. Mtoto sasa ndiye aliye, Mungu asikie. Ninaomba kwa jina la Yesu, wakati utakuwa unaweza kuomba, wewe mwingine aombe kwa niaba yako na Mungu akushikie. Hata wakati apostle amelala, wakati kwa sababu ni mwanadamu hauwezi ukapiga.